Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Taarifa kubwa usiku huu ambayo ni taarifa ya kushtusha kidogo ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara Tundu Lissu, ambaye pia ni mgombea mwenyekiti wa chama hicho, amesema watu wasiojulikana wanapanga njama za kumuumiza kisha wamsingizie mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, ambapo amewataka waache kufanya wanalopanga kwa kuwa watamchafua zaidi rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan badala ya kumlinda. Makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara Tundu Lissu, ambaye pia ni mgombea mwenyekiti wa chama hicho, kupitia ukurasa wake wa X zamani Twitter, leo Disemba 16, 2024 ameweza kuandika yafuatayo akielezea namna ya watu hao wasiojulikana wakipanga njama za kumuumiza kisha wamsingizie mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Kitu ambacho amekiandika Tundu Lissu ni hiki, lakini pia wadau mbalimbali wamekuwa na maoni yao tofauti. Enyi watu wabaya wajulikanao kama watu wasiojulikana, nimezisikia njama zenu, mnataka kuniumiza, halafu mumsingizie mwenyekiti wetu wa chama Freeman Mbowe. Ndivyo mlivyofanya wakati wa kifo cha marehemu Chacha Wangwe, ndivyo mlivyofanya tena wakati mliponishambulia tarehe 7 Septemba, na ndivyo mlivyofanya miezi michache iliyopita mlipomteka nyara na kumuua mzee Ali Mohamed Kibao. Ndivyo mnavyofanya kila mnapoua watu wasio na hatia, mnasingizia watu wengine ili nyie mnaohusika msiwajibike na udhalimu wenu. Huyo mnayezani mnamtumikia alitoa ahadi hadharani kuwa nitakuwa salama nikirudi nyumbani. Waziri wake Masauni alirudia ahadi hiyo bungeni. Mkiniumiza kama mnavyopanga, mjue lawama yote itaangukia kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Badala ya kumlinda mtamchafua zaidi, na kama ilivyokuwa kwa Magufuli baada ya tarehe 7 Septemba mwaka 2017 ndivyo itakavyokuwa kwa Samia. Hiki ndicho alichokiandika makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu, ambaye pia ni mgombea wa kiti cha uwenyekiti. Watu mbalimbali wametoa maoni yao. Huyu wa kwanza anasema you are sick bro, akimaanisha ni mgonjwa. Lakini pia mwingine anasema kwamba mheshimiwa, hawatafanikiwa kabisa, Mungu wetu yupo pamoja na wewe mkuu. Kama Mungu hakuruhusu wewe ufe kipindi kile, kwa sababu anataka ukuu wake uonekane kupitia wewe. Mkuu wa Mungu wetu utaonekana kupitia wewe mwaka 2025 na kutamkia uhai in Jesus name. Lakini pia mwingine anasema kwamba wadau, huyu ndiye mtu G9 pekee tuliye naye na uhakika naye, so far yafaa tufe ili yeye aongoze waliobaki, aiweke nchi sawa, alindwe masaa 24 na raia. Kuanzia sasa natoa rai kwa wananchi wanaotaka mabadiliko, Lissu asindikizwe, alindwe na wananchi. Lakini pia mwingine anasema Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wewe ndo rais wa Tanzania wote na wana CCM na wasio, tulinde ili nasi tukulinde. Vyombo vya ulinzi na usalama viko mikononi mwako, zitumie kuilinda nchi na wananchi. Wabaya wako ndani na nje ya CCM na Chadema, wasipate nafasi ya kumuumiza Mheshimiwa Lissu ili ulaumiwe wewe. Watu mbalimbali wametoa maoni yao na hii ni kubwa mno, Lissu akifichua watu hao wasiojulikana wakipanga mipango michafu ya kumuumiza ili wamsingizie mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Tuachie maoni yako, lakini pia kwa habari mbalimbali endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa mbalimbali.